Juu mbinguni, yule mwovu akashushwa duniani. Kwa hasira kaingia shambani Edeni, kawadanganya wazazi wetu, wakalila tunda la dhambi. Uovu kaingia kwa wanadamu, dhambi yatawala. Je, ni nani ataokoa mwanadamu? Aliasi juu mbinguni, yule mwovu akashushwa duniani. Kwa hasira kaingia shambani Edeni, kawadanganya wazazi wetu, wakalila tunda la dhambi. Uovu kaingia kwa wanadamu, dhambi yatawala. Je, ni nani ataokoa mwanadamu? Yesu alishuka akakufa kifo cha aibu sana, kaacha mema ya mbingu ili sisi tupate okolewa. Ni upendo usio na kipimo kaonyesha Bwana, akateswa, mate katemewa, tuokolewe. Yesu alishuka akakufa kifo cha aibu sana, kaacha mema ya mbingu ili sisi tupate okolewa. Ni upendo usio na kipimo kaonyesha Bwana, akateswa, mate katemewa, tuokolewe. Kuza usahibu ndugu, naye Mungu Jalali alokuumba, uepuke adhabu ya mauti milele kwa wavunjao torati yake. Japo umeshazama dhambini, siatuke moyo, muda ungalipo. Hata ukivunda kuzimako leo si mwisho wa uhunzi. Kuza usahibu ndugu, naye Mungu Jalali alokuumba, uepuke adhabu ya mauti milele kwa wavunjao torati yake. Japo umeshazama dhambini, siatuke moyo, muda ungalipo. Hata ukivunda kuzimako leo si mwisho wa uhunzi. Yesu alishuka akakufa kifo cha aibu sana, kaacha mema ya mbingu ili sisi tupate okolewa. Ni upendo usio na kipimo kaonyesha Bwana, akateswa, mate katemewa, tuokolewe. Yesu alishuka akakufa kifo cha aibu sana, kaacha mema ya mbingu ili sisi tupate okolewa. Ni upendo usio na kipimo kaonyesha Bwana, akateswa, mate katemewa, tuokolewe. Yesu alishuka akakufa kifo cha aibu sana, kaacha mema ya mbingu ili sisi tupate okolewa. Ni upendo usio na kipimo kaonyesha Bwana, akateswa, mate katemewa, tuokolewe.